Sasa kumejitokeza changamoto ndogo, niseme ni changamoto ndogo ya baadhi ya vitambulisho kufutika majina na pengine picha, tarehe na vitu kama hivyo, ambayo baadhi ya wananchi wamejitokeza kulalamika kuhusu hiyo changamoto. Na niseme sisi tunaitambua hiyo changamoto, na niwatoe wasiwasi wananchi. Nichukue fursa hii kuwatoa wasiwasi wananchi kwamba mwananchi yoyote yule ambaye amekumbana na changamoto hiyo au anapokwenda kuchukua kitambulisho chake kinaonekana kina changamoto hiyo ya kufutika baadhi ya maandishi, whether tarehe ya kuzaliwa kwake, mwaka, majina, picha, vyovyote tu vile, basi anachotakiwa kufanya ni kukiacha kile kitambulisho kwenye ofisi ile ya serikali ya mtaa ama kwa mtendaji wa kijiji ama shehia ama kata anapokwenda kuchukua hicho kitambulisho, ili kiweze kuja kukusanywa na maafisa wetu ambao wamekuwa sasa wanapita kuvikusanya vitambulisho ambavyo vinaonekana vina hiyo changamoto. Na niseme tu kwamba hii ni changamoto ndogo tu ambayo imejitokeza, lakini kwa ujumla wake vitambulisho vina ubora kabisa ambao ni mzuri, ukiondoa vichache sana ambao vimekuwa na hiyo changamoto. Na changamoto hii imeripotiwa kutokea katika baadhi ya miji sofa, kwa mfano hapa Dar es Salaam, Morogoro, Kilimanjaro pamoja na Arusha. Tumepata hiyo changamoto ya vitambulisho vichache. Kwa hiyo kama nilivyosema, wananchi wanatakiwa waviache hivyo vitambulisho, ama kama ameshachukua basi akirudishe kwenye ofisi ya NIDA ya wilaya anayoishi au alipojisajili. Na maafisa wetu tumekwisha wapa maelekezo, maafisa wetu wa usajili kote wilayani, tumekwisha nchi nzima tumekwisha wapa maelekezo ya kuvikusanya hivyo vitambulisho na kuvirejesha. Wanatengenezewa bure. Na hii nirudie kwamba mwananchi ukisharudisha hicho kitambulisho unatengenezewa bure, hakuna gharama yoyote.